Bwana asifiwe. Amen. Amina. Tunamshukuru Mungu. Hapa tuna jengo letu ambalo tunatarajia, ambalo ndio tulipendekeza kwa mapendekezo liweze kujengwa mahali hapa. Na kwa mtazamo wa juu, hii ndio picha ambazo zinaonekana jinsi ambavyo litakwenda kuonekana. Na hii ni upande wa huku itakuwa linaonekana namna hii, na upande wa mbele pale itakuwa linaonekana kwa jinsi ya namna hii. Kwa kutoka mbele itaonekana namna ile, na kwa upande wa huku nyuma itaonekana namna hii. Na hapa katika ramani hizi tumeweza kuweka ramani ambayo inaweza kuonekana hapa. Hapa katikati ndipo tumechukua jengo letu litakaa hapa katikati, ambapo mchoro huu ukitazama kutoka kwa juu ndivyo itakavyokwenda kuonekana. Lakini hapo hapo kabla hatujafikia hapa, tunakuwa na mchoro wa awali ambao jengo letu la sasa hivi ndivyo linavyoonekana ukiwa kwa juu. Kwa hiyo tunakuja namna hii, na barabara yetu toka zamani ilikuwa ya namna hii, lakini sasa hivi hata hii barabara unaona tumeweza kuitengeneza kidogo ili kuweza kuruhusu huu upanuzi na material mengine mbalimbali yaweze kuingia. Kwa hii barabara tumeitengeneza kutokea huku mpaka hapa. Kipande hiki tulichokitengeneza karibu mita 100, na kipande hiki kilikuwa na mawe sana. Nafikiri watumishi wa Mungu walikuwa wanapata shida hata kuingia hapa. Na tutakuwa na nani nne kama tunavyoona hapa. Tutakuwa na nani ya basement ya chini kabisa ambayo ndio hii hapa. Tutakuwa na kipande kadogo ambako katakuweza kuchukua watu wachache, labda watu 20 30 wataweza kuingia hapa chini. Alafu tutakuwa na nani ya pili ambayo nayo inakuwa sehemu hii hapa, ambayo nayo itachukua watu karibu 300 400 kwa sehemu hii. Hii sehemu iko kwa nyuma hapo chini. Alafu ndio kanisa lenyewe ambalo litakuwa likitumika, litakuwa ndio ground floor ambayo itachukua sehemu hii yote, ambayo msingi wake na level ambayo tumekuwa tukitegemea ndio hii ambayo tumeshaionyesha hapo kwamba hii level kutoka hivi litakuja kutoka pale lije liishie paka pale, alafu linakwenda huku linakwenda mpaka kule nyuma. Kwa tumeanzia hapo, bado tutakwenda tutakuja mpaka huko nyuma. Inaanzia hapa tunakuja mpaka huko nyuma. Kwa hapo ulipokuwa umeingia ilikuwa ni sehemu hii hapa chini. Kwa hiyo ukitoka hapa tutakuwa na ghorofa tena kwa ajili ya kuchukua watu wengi, maana unajua tena hivi viwanja vya mjini vinahitaji uangalifu wa matumizi. Kwa hivyo tumeona kwamba ili tuweze kuleta watu wengi katika ufalme wa Mungu ni lazima tuwe na uwezo wa kupanda tena juu kidogo, kwa tutakuwa na sehemu ambayo ina. Kwa hiyo sehemu hii na hii itachukua karibu watu 2,000. Hii sehemu ya chini itatumika kwa matumizi yani madogo madogo ambayo ni ya muhimu. Badala ya kuja kufanyia labda sherehe huku kanisani, wanaweza kufanyia sherehe hata hapa. Badala ya mikutano ambayo ni sio mikubwa sana, inaweza ikafanyikia hapa.
Sehemu zingine ambazo watu wanakuwa wachache sana wanaweza kufanyia hata hapa. Wakati mwingine Sunday school zinaweza zikafanyikia hapa, au wakati mwingine wengine wakafanyia hapa, na wakati mwingine kama kuna kuwa labda WWI, WWH, WWD, wanaweza wakawa wanakutana hapa, wakati huo huo wanakutana wengine huku, wakati huo huo wakakutana wengine huku juu. Kwa hiyo unakuta kwa siku moja vikundi vyote vikawa vinatumia nani jengo. Kwa hivi kadiri tunavyokwenda, ukishatoka huku sasa, huku tunaanza kuangalia jengo lenyewe ambavyo jinsi linavyoonekana. Hapa ndio inakuwa entrance ambayo ndio hii tuliyokuja nayo, sehemu ambayo tumepanda ndio itakuwepo ngazi ya kuja hapa. Kutakuwa na ngazi ya kupanda kwenda mpaka juu, na ingine itakuwa inaingia ndani. Alafu sehemu hizi huku hii ni kule kwa nyuma ambapo tunaona kuna hizo floor ziko nne, lakini kwa upande wa huku tutakuwa na floor mbili tu. Na huko ndani ndio kunaonekana kama namna hiyo. Ndio.
Lakini akisimama bila kuwa na uwezo wa kuona watu wote.
Sasa akisimama mhubiri hapa, hii madhabahu itakuwa elevated kama mita 1.7, na hawa wa chini wataweza kumuona, maana watanyanyua vichwa. Hawa wa juu, hata yule mtu wa chini wa mwisho kabisa ataweza kumuona, maana pako juu. Ndio.
Sawa sawa. Mungu awabariki.
Amen.
Hongereni sana. Muumba mbingu na nchi, wewe tupendaye, tunasimama mbele ya jengo hili, mahali ambapo Mungu umeweka moyo wako kwa ajili ya kukutana na mahitaji ya watu wako, kwa ajili ya ufalme wako. Tunasema asante kwa kazi kubwa ulikusudia katika eneo hili la Nyakabungo. Asante mno kwa mawazo haya. Na sasa kwa mamlaka uliyotupa Bwana Mungu, wewe kama msingi, kama nilivyosema, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen.
Wapendwa, maandishi au neno ambalo limeandikwa hapa kwa ajili ya ufunguzi siku ya leo. Jiwe hili la msingi la ujenzi wa kanisa la EAGT Hebron Nyakabungo limewekwa na Reverend Dr. Brown Abel Mwakipesile, askofu mkuu wa kanisa la EAGT, tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024.
Tunapenda kumshukuru Mungu kwa kutupa siku ya leo ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu. Pia tunakushukuru wewe askofu wetu mkuu wa kanisa letu kwa kutenga muda wako kuja kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa kanisa letu. Mheshimiwa Askofu Mkuu, pili nianze kwa kutoa historia fupi ya Kanisa letu la EAGT Hebron Nyakabungo. Kanisa lilianza mnamo mwaka 1991 katika shule ya msingi ya Nyanza, likianzishwa na mchungaji wetu Dr. Charles Kuguru, na mnamo mwaka 1991 Julai 28, yani mwezi wa 7 tarehe 28, tulihamia hapa Nyakabungo. Tulianza kwa kuweka kanisa la mabanzi katika kiwanja kidogo tu. Kadri siku zilivyojongea, tulikaa na tukaongeza eneo la kanisa kwa kununua maeneo jirani. Hatimaye tukajenga kanisa hili tulilopo. Mnamo mwaka 2007 hili kanisa lilikuwa limekamilika na kutumika kama linavyotumika sasa. Mnamo mwaka 2013 tulianza ujenzi wa vyoo vya wanaume na wanawake na choo cha mchungaji. Mheshimiwa Askofu Mkuu, mnamo mwishoni mwa mwaka 2022 mchungaji wetu Dr. Charles Kuguru alipata maono ya kupanua kanisa lenye uwezo wa kubeba watu 2000 kwa mara moja tu. Na mnamo mwishoni mwa mwaka 2022 ukawekwa mpango mkakati wa utekelezaji wa maono haya ya mchungaji, na kwa kila wiki kuwa na changizo la ujenzi wa kanisa, na hadi sasa tuna wastani wa shilingi 500,000 tu zinazochangwa kwa kila Jumapili ya wiki. Hamu yetu ilikuwa ni kupata shilingi milioni 2 kwa kila wiki. Ujenzi ulikwisha anza na uko nyuma ya jengo la kanisa ambako tulianza kwa kupasua mawe na kuweka usawa wa sakafu mbili tu. Sakafu ya tatu ya juu itakuwa ndiyo ukumbi mkuu wa kanisa ambao utachukua madhabahu kama injinia alivyoeleza pale nje. Sakafu ya nje itachukua sehemu, sakafu ya nne itachukua sehemu ya ukumbi wa kanisa ambayo itaungana na sakafu ya tatu. Kanisa litakuwa na uwezo wa kubeba watu 2000 kwa mara moja. Mheshimiwa Askofu Mkuu, katika kutekeleza maono haya, miundo mbinu ni jambo la msingi sana. Barabara yetu ilikuwa haipitiki vizuri, ikabidi kama kanisa tulazimike kushughulikia kwa kujenga barabara kwa zege kipande cha zaidi ya mita 100. Barabara hii ni sehemu ya barabara ya mji na inamilikiwa na TARURA. Mheshimiwa Askofu Mkuu, ujenzi wa kuchimba na kupasua mawe na ujenzi wa barabara umekwisha tugharimu kiasi cha shilingi milioni 70, na tuna makusudio ya kufanya changizo kubwa, yani harambee, tarehe 23 mwezi wa 11 2024 ili kuendeleza ujenzi wa kanisa. Gharama ya kumaliza ujenzi wa kanisa lote kwa ujumla ni makadirio ya shilingi bilioni 2. Pia tunategemea tuzidi kupanua maeneo ya kanisa kwa kuwanunua majirani. Mheshimiwa Askofu Mkuu, tunakushukuru kwa kuweka baraka ya jiwe la msingi kwa uendelezaji wa ujenzi wa kanisa. Kama kanisa la EAGT Hebron Nyakabungo tunasema asante sana na Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi kwa wakati huu tumeshasikia risala ambayo imesomwa kwa mgeni rasmi, na sasa ni wakati mzuri au kipindi cha kuweza kumleta, lakini kabla ya kuja yeye, tunao wageni ambao ni vema niweze kuwatambulisha kwenu mpate kuweza kuwafahamu. Sio mkakutana huko naona kwamba ni kama kawaida tu, lakini tunao wageni hapa ambao ni viongozi wetu katika jimbo letu la Mwanza Kaskazini, lakini pia tunaye pia kiongozi mwingine kutoka katika jimbo la Mwanza Kusini. Huko mwanzo makanisa nani majimbo haya yalikuwa ni jimbo moja la Mwanza, lakini huduma ilivyoendelea basi ndivyo ambavyo tuliweza Paul, alafu yeye atawaleta hao viongozi na kisha viongozi watamalizia kumleta askofu tu wa kanda, naye ndiye atakayeweza kumleta mtumishi wa Mungu baba yetu katika wakati mzuri. Karibu sana. Huyu ni katibu wetu wa jimbo la Mwanza Kaskazini. Karibu.
Amen. Naitwa mtumishi wa Mungu Paulo Thomas Nyabagaka. Nimezaliwa tu hapo juu kidogo. Mungu awabariki. Karibu sana askofu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tupo tumefika. Mimi naitwa Mchungaji Paulo Mkonga, niko Buswelu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu nyote kupitia jina la Yesu. Jina langu naitwa Mchungaji Sylvester Kilulu, ni mchungaji wa kanisa la EAGT pale Igoma. Mungu awabariki sana.
Asante.
Basi ni heshima yangu sasa nimlete kwenu askofu wetu wa kanda ya Ziwa Mashariki, Mchungaji Gecha.
Asante. Ndugu zangu, Bwana asifiwe. Leo ni siku ya baraka, ya furaha. Tumetembelewa na baba yetu. Haleluya. Huyu ndio mchungaji wa kanisa letu la EAGT nchi nzima. Haleluya. Kwa hiyo tunajisikia vizuri. Hao wamejitambulisha lakini hawakujitambulisha vizuri. Naomba Konga na Kilulu na mje. Huyu ndio askofu wetu wa jimbo la Mwanza Kaskazini, Paulo Mkonga. Amesema yeye ni mchungaji tu wa Buswelu, lakini hiyo nafasi mimi naliiacha. Na huyu ni makamu askofu wa jimbo la Mwanza Kusini. Kwa hiyo hapa ofisi zote zimewakilishwa. Mungu awabariki. Huyo ni katibu wa Mwanza Kaskazini. Basi mbarikiwe sana. Nimefurahi kuwaona watumishi wa Mungu kwa kujali na kufika. Baba Askofu, tunakushukuru sana. Ulikuja kuhubiri Injili, lakini tukakupatia majukumu mengine ukiwa kwenye hii kanda, kwamba utaweka mawe ya msingi ambao kazi ulifanya jana katika makanisa mawili, na hili ni kanisa la tatu. Nadhani ndio kazi ambayo nafikiri hakuna zaidi ya hapo. Ninashukuru sana kwa kuwa ulitukubalia mzee. Mungu akubariki sana. Najua baba yetu anapenda maendeleo sana ya kazi ya Mungu. Haleluya. Na amekuwa anaenda nchi nzima. Unajua EAGT iko nchi nzima, mikoa yote. Na pia amefanya umishonari nje ya Tanzania. Kwa hiyo huko kuna nchi kanisa la EAGT limefunguliwa, kanisa la EAG limefunguliwa Burundi, Rwanda, Kenya, Msumbiji, Malawi, Zambia, kote huko. Haleluya. Kongo, DRC, kutoka juzi huko, na kuna mipango ya kwenda mpaka Amerika na Ulaya huko. Haleluya. Mungu amtie nguvu, na ndio maana nasema ni vizuri tumuombee kwenye maombi yenu. Tuendelee kumkumbuka, Mungu amuimarishe, Mungu amtie nguvu. Muda mwingi yuko njiani kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya. Na kwa pamoja na kwamba leo ana ibada asubuhi pale Furahisha, pia ana mkutano jioni, kwa kuwathamini aliona atafika aweke jiwe la msingi na aongee kwa muda, na naomba tutaridhika kwa ule muda mfupi atakaoongea, ili kusudi tuende na ratiba yetu. Hapa ratiba ya hapa ilikuwa inaisha saa 4. Haleluya. Sasa tumesha katakata hapo. Mimi nimemkuta hotelini amesha saa 2 ameshavaa, yuko tayari pale karibu na gari yake kuondoka. Ndio nikamkumbusha mzee, tulisema pale tutaingia saa 3. Kwa hiyo amevumilia akiwa amesimama hapo hapo. Sasa nikasema mzee kwenye kazi hana mchezo. Haleluya. Kwa hiyo ninaomba tusimame na tumpokee kwa makofi na vigelegele. Karibu sana baba.
Amen, amen. Asante, asante.
Asante, asante askofu wa kanda na kamati yako, askofu wa jimbo la kaskazini na ofisi yako, sini ya kusini wapo ofisi yenu, asante. Mchungaji mwenyeji, mhazina wa kanda na mama, wazee wa kanisa, viongozi wa idara, washirika wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina takatifu lake Yesu. Na mshukuru Mungu sana kwa mbele yenu. Naomba niombe. Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, asante mno kwa saa hii njema ya siku ya leo, tukiwa ndani ya jengo hili kanisani mwako hapa Nyakabungo. Bwana majeshi, Mungu wa Ibrahimu, utukuzwe mno kwa kazi kubwa ambayo umekuwa ukifanya, ukimtumia mtumishi wako na watumishi wako wote pamoja naye kuisimamisha kazi hii isonge mbele. Na leo tumefika kwa sababu ya maendeleo ya kuliongeza. Unapanda ngazi kwenda kanisani. Nafikiri ni dalili pia labda unabii kwa tayari kwenda mbinguni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana sana kwa kazi kubwa ambayo mnafanya hapa chini ya mchungaji wenu ambaye ni mtu wa siku nyingi na mchungaji mzuri wa siku nyingi na mama pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemfahamu miaka mingi sana na bado angali mfanyakazi ya Mungu, ni baraka kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika kwa muda mfupi, hatutakuwa muda mrefu. Tunamshukuru Mungu sana kwa mzigo na maono ya kujenga jengo kubwa la kuabudiwa, kumwabudia Mungu na lenye heshima kubwa. Haleluya. Umeona jinsi historia yenu kwamba kanisa halina umri mrefu, karibu kama miaka 30 na kitu kidogo sasa hivi. Kwa maana hiyo mna kasi nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. EAGT ni kanisa kubwa, kanisa lenu ni kubwa sana, na zaidi ya makanisa 6,000 nchini kote zaidi yanayojulikana. Lakini pia tuna makanisa katika nchi zote za nchi zinazotuzunguka kama walivyotaja waliotangulia. Tuna makanisa Malawi, Zambia, Msumbiji, Rwanda, Burundi, Kenya, na tunaendelea mengi tu. Haleluya. Na tunapoanzisha huku tunaanzisha kama mission ya utume, mpaka tunapokuwa yameimarika, tunawakabidhi, wanaendelea kuiongoza na kufanya kazi ya Mungu. Nisome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ya 16. Injili ya Mathayo sura ya 16. Mstari ule wa 13 mpaka 19. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake, akasema, watu husema mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine husema Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Akamwambia, nanyi mwanena mimi kuwa nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Juu ya mwamba huu, juu ya msingi huu nitalijenga kanisa langu, ambalo anasema hata milango ya kuzimu haitalishinda. Hii ni maneno yanatoka kinywani mwa Yesu mwenyewe ya ukiri ni kanisa gani anakuja kuanzisha hapa ulimwenguni. Leo tumeweka jiwe la msingi Maandiko yanatuambia katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 10 inasema hakuna msingi mwingine ambao mtu yeyote anaweza kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa kwanza tayari, yani Yesu Kristo. Yeye ndiye msingi na nguzo hakika ya Mungu kwa kanisa hai takatifu linalomngoja kwa ajili ya kuja kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli mnajenga jengo kubwa, na ni kwa kweli nimeona mawe, sio jengo la mchezo ambalo mnakwenda kulijenga. Mungu awabariki sana kwa moyo huu na kwa na jengo ambalo ni imara kwa ajili ya mahali pa kumwabudia Mungu. Na kama nilivyosema, nchi nzima tunajenga, kila unapopita tunajenga, kila mahali wanatuita, njoo mweke mawe ya msingi, njoo mfungue makanisa. Juzi jana tumefungua, tumeweka moja, tumefungua moja, tumeweka jiwe la msingi wapi kunaitwa Bugarika, na leo tuko hapa Nyakabungo, si ndio? Kwa hiyo huko nimetembea karibu nchi nzima, kila mahali majengo ya ajabu makubwa mazuri, na watu wa Mungu wanajenga kwa moyo, kwa sababu ndio msingi wa kanisa letu la EAGT. Tunajenga juu ya mwamba. Mwamba ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ni neno la Mungu. Maana yake tunajenga maisha ya watu katika neno la Mungu imara. Neno la Mungu ni msingi imara. Andiko linasema neno la Mungu lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na mafuta na viungo vilivyomo, ni jepesi kutenda makusudi uliyotuma. Sasa Yesu alisema kila asikiaye haya maneno na kuyafanya. Ukisoma Mathayo 7:24 anasema atakuwa kama mtu mwenye akili ambaye alipotaka kujenga alitafuta mahali palipo na mwamba, kwa sababu alijua kwamba katika maeneo haya kunakuwa na mvua, dhoruba, mitikisiko, na mimi nataka kujenga nyumba imara ya kudumu. Basi alitafuta palipo na mwamba akajenga. Sasa tunajenga jengo la Yesu Kristo mara mbili, la aina mbili, kiroho, kimwili. Kimwili tunajenga jengo kama hili, tumekuja kuweka msingi. Hili ni jengo la kimwili, yani la kawaida, mahali pa kumwabudia Mungu, pawe pazuri panapofaa, tunakutana na Mungu hapo, Mungu aseme nasi. Alafu tunajenga kiroho kwa mafundisho ya neno la Mungu, na hilo ndio Yesu alizungumza juu ya mwamba huu, yani Yesu Kristo ambaye ni neno la Mungu. Linajengwa kanisa imara, madhubuti, takatifu, tayari kwa ajili ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati tunajenga hilo, shauku yetu kubwa tuwe na mahali pa kujiimarisha kiroho. Alafu tunapojiimarisha kiroho, tunaendelea kujiimarisha katika maisha ya kawaida hapa duniani. Tuwe na nguvu ya kuhakikisha, kwa mfano kama tunataka kujenga, tuna nguvu za kujenga kimwili, sawa? Tunakuwa na nguvu za kipesa, nguvu za kiakili, nguvu za kuomba, ili tufanye kazi ya Mungu, tutengeneze miundo mbinu ya kufanikisha ujenzi wa kiroho. Kwa sababu kama tungekuwa nje hapa tusingekaa, mvua ingetutawanya. Lakini kwa sababu tuna jengo, tumekuwa ndani, kwa tunaweza kuendelea kujifunza kwa utulivu neno la Mungu. Kwa hiyo ni jambo la baraka na sifa kwa Mungu. Lakini kwa kuwa tunakuwa, kwa sababu kanisa lililo hai lazima linakuwa, linaongezeka. Ni kanuni ya kitu chochote kilicho hai huongezeka. Mtoto anazaliwa, anakuwa, anaongezeka, alafu baadaye na yeye anaanza kuzaa. Majani yanakuwa, Mwisho anaanza kuzaa. Miti inakuwa, inaanza kuzaa. Kwa nini? Iko hai. Sasa kanisa la Kristo ni hai, na ili ionekane hai kweli kweli, utaliona katika matendo yake. Kanisa lisilo matendo limekufa, lakini kanisa hai lazima liwe na matendo. Sasa tumefika hapa Nyakabungo, tumeona nyie mhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumeona matendo, tumeona jengo mnaotuonyesha litakapokuwa, lakini tumeona hili, mmetupa historia toka alikotoka. Mlikuwa na mabanzi, mlitoka shuleni, yale ni maendeleo. Mwisho mkaja mkajenga jengo la mabanzi hapa, na mwisho mkajenga hili, na sasa mnajenga lingine. Hiyo ni hatua za kukua, kwa zinaonyesha kwamba muko hai. Kwa hiyo mimi nawapongeza, lakini niongeze kuwatia moyo kwamba mnahitaji kuongeza zaidi, kukua zaidi kiroho, kuwa imara, thabiti, tayari kwa kuja kwake Yesu. Kwa sababu wakati tunajenga, tunajiandaa, Yesu anakuja. Tuwe tayari kwenda naye atakapokuja, tusije tukabaki kwenye majengo tunayojenga hapa, si ndio jamani? Unaweza kubaki unauliza, Bwana asifiwe, ame, Bwana asifiwe. Kumbe unasema Bwana asifiwe, kumbe watu wameshaondoka. Kwa hiyo tunahitaji kujenga kiroho pia, tujiimarishe sawa sawa. Tuko pamoja ndugu zangu? Wakati tunafanya hivi tunaimarika, pasi tudhihirishe na uwezo wa kiroho jinsi ya kumshinda shetani na kuendelea kuzaa wengine. Kwa sababu jengo hilo kama likijengwa alafu likaisha vizuri, isipokuwa na watu wanaozaa kiroho, litakuwa ni jengo tu kubwa, lakini halina watu. Kwa tunapojenga, tunajenga kiroho pia, lakini tunazaa, tunaenda nyumba kwa nyumba, mitaa kwa mitaa. Na pale tunapofanya shughuli zetu, hatuachi kusema habari za Yesu, kwamba Yesu anakuja, tubuni dhambi zenu, muamini atawaokoa. Kwa namna hii tunazaliana kiroho. Kwa Mungu awabariki sana kufanya kazi pamoja na mtumishi wake na familia yake kwa moyo mmoja na mshikamano mmoja. Songeni mbele, muombeeni mchungaji sana na mke wake. Kitu chema kinamchukiza shetani. Kwa namna hiyo mnahitaji kuwazunguka kwa maombi ili wadumu kuwapa chakula kilicho hai, mzidi kukua kila itwapo leo. Sisi tunasema ni wajibu wa washirika kuhakikisha mchungaji halali njaa, hatembei uchi wala watoto wake, anakuwa na afya nzuri. Ndio msingi wa kanisa la kwanza na msingi wa kanisa la EAGT pia, kuhakikisha tunamjali anayetulisha kiroho, kwa sababu huyu anawakilisha Yesu Kristo. Hapa alitakiwa Yesu Kristo ndio anahubiri hapa, ndiye anawachunga, yani kwa mwili, lakini amemweka huyu kwa ajili yake, kwa niaba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mnavyomjali ndivyo mnavyomjali Yesu, mnavyomtunza ndivyo mnamtunza Yesu, mnasimama pamoja naye, mnasimama pamoja na Yesu. Yeye ni mwakilishi wa Mungu tu, kumhakikisha kwamba Mungu jicho lake liko hapo. Mumheshimu, mumpende na mke wake, mjali, muwaombee, muwahurumie, kazi yao nzito. Sema amen. Kutunza roho kwanza ziko wapi? Unaweza kuona hapa, unaona roho ya mtu kweli? Si unaona mwili tu. Sasa kutunza ile roho ya ndani iwe salama, inabidi tabu na jasho, uwezo na moyo wa kujitoa kabisa kabisa mbele za Mungu, ili Mungu akupe kinachofaa kwa maisha ya kiroho ya mtu. Kwa kazi ni nyeti, ni ngumu, inahitaji nguvu ya Mungu na ushirika wa Mungu na Na ninyi ndio mtakaosababisha kanisa lidumu katika nguvu za Mungu mpaka Yesu ajapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama nilivyosema, tunaondoka, hatuna maneno mengi, lakini mengi tutazungumza uwanjani. Na kwa kuwa tulifika hapa, mmetuonyesha moyo huu, angalau tuchangie kidogo, hata jiwe moja tuponde. Jiwe moja. Nimewambia tunajenga nchi nzima sisi, kila mahali tunapokwenda lazima tuchangie kidogo kidogo kidogo. Hata hapo tutachangia 500,000. 500,000 zinatosha kuchangia. Kesho tunachangia pengine, si ndio? Kwa hiyo hizo mchungaji atatufuatilia, alafu tutampatia, tutamtumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki, msonge mbele. Lakini na msaidizi wangu katika kanda hii yuko askofu wa kanda hapa, pengine anaweza kusema kitu, anaweza akasema kitu, sio bubu. Naweza kumpa mic.
Amina. Bwana asifiwe. Na mimi pia katika ofisi yetu ambayo mchungaji ndio mtunza hazina wetu wa kanda, na sisi tutachangia 500,000.
Wow, 500,000 na wao.
Lakini niko na maaskofu wa majimbo hapa, na wenyewe inabidi watushike mkono.
Asante.
Karibu sana Askofu Ndichai wa jimbo la Mwanza Kusini.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Nashukuru Mungu yuko pamoja na sisi. Mkuu, kanisa hili liko jimbo la Mwanza Kusini na tunapenda liwajibike Mwanza Kusini. Haya ndiyo maombi yetu. Mchango umekuja. Mchango tutatoa 300,000, lakini mimi nianze kabisa.
Najua kulikomboa na vile ungetoa zaidi ya hapo. Karibu sana Askofu kutoka Kaskazini. Karibu sana.
Asante. Hii ni ya kwako kabisa. Ndichai ametoa 100,000, yeye ya kwake kabisa. Bado tatu zinakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Askofu amesema liko kusini, lakini nilikuwa najua liko kaskazini. Liko kaskazini. Na kama liko kaskazini, mimi nitaleta 500,000.
Hata kusini aliendi. Sasa umepiga pakubwa. Kwa hiyo kusini aliendi tena. Asante baba. Tunashukuru sana.
Asante. Mungu awabariki sana. Naomba tusimame nimshukuru Mungu sasa. Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, asante kwa yote ambayo umeyafanya hapa tangu tumefika. Umefika wakati wa kuondoka sasa. Tunakushukuru mno kwa msingi uliouweka kwa ajili ya jengo la kanisa hili, kwamba kama tulivyokanyaga tumekanyaga pamoja nawe. Kazi hii haitasimama, itaenda moja kwa moja. Utaleta fedha kutoka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, pande zote za dunia, na vifaa vinavyotakiwa hapa kwa ajili ya ufanikishaji wa jengo hili. Bwana akahimize, kaseme na kila mtu, ili kila mmoja atambue kukupa nafasi ya kwanza katika mambo yote aliyonayo, akijua kwamba kwa namna hii utafungua mbingu na kumwaga wingi wa baraka katika mambo yake na kazi zake, na kumponya na kila uharibifu ulioko duniani. Jina lako litukuzwe, Kwa ajili ya mtumishi wako Uguru Charles pamoja na mke wake, wazee wa kanisa, mashemasi, viongozi wote na kanisa zima. Mungu watie nguvu kama ulivyowatia nguvu. Endelea kuwastawisha katika neema yako, wazidi kushiriki baraka hii kabla ya kuja kwako. Utukuzwe mno, kwa sababu hutawapungukia kabisa. Kila atakayethubutu kukupa kilicho chema kufanikisha kazi hii. Asante, ubarikiwe na utukuzwe Mungu wa baraka zote. Tunawacha ndugu zetu mikono mwako, tuenende tena kwenye ibada nyingine. Bwana, endelea kuwabariki, kuwainua na kuwatia nguvu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Mufanikiwe, mumalize kazi kwa ushindi mkubwa. Kwa heri sana sana.
Bwana asifiwe. Tukae kidogo kama dakika moja hivi. Nimemwomba Baba kwanza niwashukuru sana kwa kumkaribisha mzee wetu. Haleluya. Na lakini niwaombe kwamba mlivyo baada ya kuondoka mje furahisha. Ana somo zuri sana ambalo sio la kukosa. Sasa niwakaribisha wazee wa kanisa kwa ajili ya zawadi. Mchungaji, karibu sana.
Asante. Baba, tuna wazee wa kanisa wameandaa kazawadi kadogo tu tupate kuweza kukabidhi. Walitamani tule pamoja, tukae pamoja, tufurahie, lakini kwa kuwa muda umekwenda basi ni hivyo. Wakati huo naomba Salvation mje hapa msimame, wakati huo mzee anakwenda. Naomba asante. Basi naomba kwa kanisa, naomba upite ili tukabidhi zawadi. Asante sana. Asante sana.
Mmoja ashukuru Mungu.
Baba Mungu mtakatifu, asante kwa sadaka hii kutoka utumishi wako kanisa la mahali hapa, wakumbuke uwazidishe. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Mungu awabariki.
Mbarikiwe sana.
Amenijibu zaidi ya vile nilivyoomba. Nimemwomba kazi, amenipa na ndoa. Nimemwomba watoto, amenipa na gari. Huyu Yesu anazidi kunyeshea mvua ya baraka. Apambolika, apambolike, apambolika, Yesu wangu. Ananiongezea baraka.